Kwa msimu wa tatu mfululizo, Arsenal inamaliza ligi ikiwa ni mshindani wa pili katika msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza. Arsenal katika msimu wa 2022-2023 walimaliza wakiwa nafasi ya pili, huku Manchester City wakifanikiwa kuibuka na ubingwa. Msimu wa 2023-2024 Arsenal wakamaliza tena nafasi ya pili, Manchester City akiondoka na ubingwa. Msimu huu wa 2024-2025 Arsenal pia wamemaliza nafasi ya pili huku Liverpool akiondoka na ubingwa. Kuna sehemu nikakutana na comment kwamba Arsenal ni kama movie za Netflix, kila siku utasubiri next season. Kila season wanakuwa na mipango mikubwa sana ya kuchukua ubingwa, lakini wamekuwa na bahati mbaya sana ya kuto kuchukua ubingwa. Kwa misimu mitatu mfululizo wanamaliza wakiwa nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza. Wacha tuendelee kunywa mtori, nyama ziko chini. Maybe next year is for Arsenal. Kama unaamini Arsenal watachukua ubingwa msimu ujao, weka comment ya yes. Kama unaamini Arsenal hataweza kuchukua ubingwa katika msimu ujao, weka no hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Baada ya ukame wa takriban miaka 5, hatimaye Liverpool wanafanikiwa kubeba ubingwa wao wa 20 wa ligi kuu ya nchini Uingereza, EPL, English Premier League. Baada ya ushindi wa goli 5-1 katika mchezo dhidi ya Tottenham Hotspur, Liverpool wanabeba ubingwa huo wakiwa na alama 82 na michezo minne mkononi, huku Arsenal walikuwa wakimfukuzia Liverpool wakiachwa kwa alama 15. Katika michezo 34 waliocheza Liverpool mpaka sasa, ni michezo miwili pekee waliopoteza, huku wakitoa draw michezo 7. Hakika Liverpool wameifanya kazi iliyotukuka kweli kweli katika msimu huu wa 2024-2025 wa ligi kuu nchini Uingereza, EPL. Congratulations sana Liverpool, kiukweli kazi imefanyika. Kama umefurahishwa na ubingwa wa Liverpool, please dondosha comment yako hapo kwenye comment, kisha share, like, lakini pia usisahau kutufollow ili wa kwanza kupata stori zote za kimichezo kutoka hapa Super 12 ya Dino Television.